Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV, usiku wa vitasa umeisha baada ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo kufanikiwa kutetea mkanda wake wa ABU uzito wa super welterweight kwa kumpiga TKO bondia Julius Indongo raundi ya 4 katika pambano la raundi 12. Na katika pambano hilo ambalo limeenda kwa raundi zote 12, Hassan Mwakinyo ameweza kufanikiwa kutetea ubingwa wake na kwa kumchapa ngumi za uhakika kama unaweza kuona kupitia video hii ambazo nimekuwekea kupitia Elikundatv chini ya udhamini wa Azam, ambao usiku wa vitasa umekuwa ni usiku ambao ulikuwa ukisubiriwa na mashabiki wengi zaidi, na hasa baada ya Hassan Mwakinyo kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania dhidi ya Julius Indongo, shughuli iliyoisha katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Mwakinyo akitetea ubingwa wake wa Afrika ABU uzito wa super welterweight. Kipigo ama kichapo kikubwa kabisa hichi kimefanyika, na ikiwa ni pambano la mwisho katika kipindi cha usiku wa leo, ambacho pambano hilo lilifuatiwa na mapambano mengine ambayo yalipigwa katika usiku huo, lakini Hassan Mwakinyo anashinda tena kwa mara nyingine, hasa katika mashindano haya ambayo yamekuwa yakifanyika na sasa hivi yamekuwa yanarudishwa tena hadhi yake ya masuala ya ndondi ambayo zamani sana yalikuwa yanazingatiwa sana na mashabiki, lakini kwa sasa hivi sasa yamerudi tena na kupitia Azam wamekuwa wakiyapeperusha zaidi na kuwapa nafasi mabondia wa Tanzania kuweza kucheza pamoja na mabondia wengine wa nje ya nchi, na ikiwa ni ajira mpya sasa hii ambayo hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akasema sana tunaishukuru Azam kwa kuweza kuzingatia swala hili, lakini na kuona kuna kutoa kipaumbele katika mchezo huu wa ngumi. Hassan Mwakinyo anashinda taji hili tena kwa mara nyingine na kutetea hili taji, lakini hii ni chachu kwa mabondia wengine wa Tanzania kuendelea kukipiga kwa kiwango kikubwa na kuonyesha viwango katika ngumi kimataifa.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.